Ya siku
You will not be the person people called names today.
hautabaki yule mtu ambao walikuwa wanaita yale majina.
Your future will change.
Maisha yako ya baadaye itabadilika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. You no longer be the person they took for granted.
Hautabaki yule ambao walikuwa wanaongelelea siku zote, kwa sababu Kristo
Because Jesus is beginning to change your future.
ameanza kubadilisha maisha yako.
And so we look at Joshua chapter 1,
Tunaangalia Joshua mlango wa kwanza mstari wa 12
verse 12 to verse 18.
mpaka mstari wa 18.
Joshua 1,
Joshua 1 mstari wa 12
verse 12 to verse 18.
kwa mstari wa 18.
In simple terms,
Kwa mambo rahisi
I'm answering the question that the children said over here today.
anajibu yale swali ile watoto walikuwa wanaimba kwa wimbo mahali hapa.
I don't know how I made it,
Sijui vile nilipita ndani, lakini nilifaulu.
but I made it. You may not know how you are going to make it,
Huwezi kuwa unajua utafaulu namna gani,
but God has already prepared a way for you to succeed.
lakini Mungu tayari ametayarisha njia ya wewe kufaulu.
Hallelujah.
Haleluya!
So this is how you are going to make it.
Sasa hivi ndivyo tutafaulu,
To support each one of us
kutia ama kusaidia mmoja wetu,
so that none of us remains behind.
so mmoja wetu asibaki nyuma.
And very soon, Nairobi will be a different place altogether.
Na hivi karibuni Nairobi itakuwa kiwango ingine sana.
1,000 shillings for all of us will be like 50 shillings.
Kwa shilingi 1,000 itakuwa ni kama shilingi 50.
Hallelujah.
Haleluya!
When you come to our service, you'll be seeing, even if you have 300 people, you can produce 1,000 each, and the pastors will enjoy.
Hata mkikuja watu 30 mnatoa 1,000 moja na pesa inapatikana, hata wachungaji pia watafurahia.
Hallelujah.
Haleluya!
And you will get blessings from the archbishop up to your local church elders.
Mtapata baraka kutoka juu kwake mpaka kwa viongozi wetu wa chini, kwa sababu maisha yetu, kwa sababu inaenda kubadilika.
Because your future is going to change your destiny. You are not going to be the same person.
Hatutabaki yule mtu wa kawaida, kwa sababu
Because today, even if you are a prostitute,
hata kama leo wewe ni kahaba,
tomorrow you'll be the ancestor of Jesus Christ.
kesho utakuwa yule ambaye Yesu anatoka kwako.
Hallelujah.
Haleluya!
And so someone can read for us.
Mtu atusomee.
Yoshua 1:12. Biblia inasema hivi: Tena Yoshua akawaambia Waruben na Wagadi na hao nusu ya kabila ya Manase, akasema, likumbukeni neno lile lililoamuru Musa mtumishi wa Bwana, akisema, Bwana Mungu wenyu anawapa ninyi raha na atawapa nchi hii. Wake zenyu na watoto wenyu na makundi yenyu watakaa katika nchi aliyowapa Musa ng'ambo ya Yordani. Bali ninyi mtavuka mbele ya ndugu zenyu, hali mmevikwa silaha zenyu, watu wote wenye nguvu na ushujaa, ili mpate kuwasaidia hata Bwana atakapowapa ndugu zenyu raha kama alivyowapa ninyi, na wao pia wamepata kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wenyu, ndipo mtakapoirudia nchi ya milki yenyu na kuimiliki, ambayo Musa mtumishi wa Bwana aliwapeni ng'ambo ya Yordani upande wa mawio ya jua. Akamjibu Yoshua wakasema, hayo yote aliyoamuru tutayafanya, na kila mahali utakapotutuma tutakwenda. Kama vile tulivyosikia Musa katika mambo yote, ndivyo tutakavyosikiliza wewe, Bwana Mungu wako, na wewe pamoja nawe tu, kama alivyokuwa pamoja na Musa. Kila mtu atakayeasi amri yako, asiyasikilize maneno yako katika mambo yote utakayoamuru, atauawa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, hilo tu.
Amen.
Amen.
Tumpigie Bwana Yesu makofi. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, hilo tu. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Semeni hivyo.
Uwe hodari Na moyo wa ushujaa.
Hilo tu.
Hilo tu.
Hilo tu.
Hilo tu.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa, hilo tu.
Uwe na moyo wa uwe hodari na moyo ya ushujaa, hilo tu.
Uwe hodari. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe chukua neno la leo. Take today's word as your word.
Chukua neno la leo kama neno lako na maisha yako ya kesho.
And your future. God is going to use you.
Mungu anaenda kutumikia.
If you are a prostitute,
Kama wewe ni kahaba,
God will give you a man who will marry you.
Mungu atakupa mume ambaye atakuoa.
If you are a poor, God will fill your cup.
Kama wewe ni maskini, Mungu atajaza kikombe chako.
If you are sick, God is going to heal you up.
Kama wewe ni mgonjwa, Mungu anaenda kuponya.
If you have no job, God is going to give you a job.
Kama huna kazi, Mungu anaenda kukupa kazi.
If you are misusing money,
Kama unatumia pesa vibaya,
God is going to show you the best budget.
Mungu anaenda kusaidia vile ambavyo utakuwa unatumia fedha.
And always do a small thing.
Na kila wakati fanya kitu kidogo, shukuru Mwenyezi Mungu.
Just thank God. Whoever God is going to use
Huyu ambaye Mungu anaenda kumtumikia, kupa pesa leo,
to give you money today, to give you a job today, to give you a recommendation today, remember this thing I'm telling you.
kupa kazi leo, kupatia mafanikio fulani leo, na ukumbuke kitu hiki kuanzia leo.
Just tell the person,
Waambia huyo mtu asante sana, Mungu akubariki.
thank you so much. May God bless you. Only that.
Hiyo tu.
You are going to move from where you are.
Utasonga kutoka mahali ulipo, uinuliwe.
You get promotions. Your supervisors are going to wonder.
Wale masupervisor wako watashangaa vile anavyoongea leo.
Because as I speak today, God is speaking to your bosses.
Mungu ndiye anaongea kwa matajiri wetu.
They are thinking about you.
Amen.
Others will be sacked,
Hata wengine watafutwa, lakini wewe utaokolewa kwa sababu because you will be courageous,
but you will be saved. Because utakuwa shujaa and you will move in the word of God.
na utakuwa unatembea katika neno la Bwana,
And you move in the grace of God.
na utatembea katika neema ya Bwana,
Because the grace of God from today,
kwa sababu neema ya Bwana kuanzia leo,
you say, I'm going to study your word.
yule ambao anasema kwamba nitasimama kwa hilo neno, Mungu anaenda kusaidia na utaenda kupita
God is going to help you. And you are going to pass. You are going to take your children to school.
na utapeleka watoto wako kwa shule
There will be professors like myself.
na utakuwa maprofesa kama Bishop mwenyewe, na utateseka tena, kwa sababu Mungu ndiye atakuwa amekushikilia.
And you no longer suffer. Because God will uphold you. He has done it for us.
Ameshatutendea.
You have been seeing me here.
Mmekuwa mkimuona hapa,
I've been going out to Singapore just studying.
amekuwa akienda ng'ambo Singapore na wapi kusoma.
Some people say I live in Mathare.
Wengine walikuwa na wanadhihaki ati anakaa Mathare,
And some people are saying they see me in Majengo here.
wengine wanasema anamuona Majengo, lakini leo hii wako wapi?
But now where are they? Because God has raised me up and I embarrassed them.
Kwa sababu Mungu amemuinua na amewaibisha.
God is going to raise you up
Mungu anaenda kukuinua juu
and is going to embarrass all your enemies.
na anaenda kuaibisha maadui wako.
What you should not do,
Kile ambacho hatufai tufanye,
do not repay bad unto bad.
tusiwe watu wa kulipisha baya kwa baya.
Let them do whatever they want, but you do what God wants you to do.
Watu wafanye kile wanataka, lakini sisi tufanye kile Mungu anataka.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. You will excel.
Tutaendelea.
Even your enemies, they will plan to poison you,
Hata waadui wetu watapanga watuwekee sumu,
but they will take that poison themselves.
wao ndio watakunywa hiyo sumu wenyewe.
They will plan to kill you,
Watapanga watuue, lakini watajiua wenyewe, kwa sababu Mungu ametulinda.
but they will kill themselves. Because God is going to protect you. Be blessed.
Mubarikiwe.
Amen, amen. Tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa mahubiri mazuri. Daktari mama wetu, karibu. Ombea mhubiri wetu, karibu.
Tusimame wote.
Ni asante Mwenyezi Mungu Baba, Mungu wa Israeli, Mungu wa Daudi. Bwana, tunajua kwamba tulikuja hapa kwa neno lako. Baba, tunajua kwamba neno limewekwa katika mioyo ya watu wako. Mwenyezi Mungu Baba, wachukue kila mmoja achukue yake, ili Mwenyezi Mungu itamsaidia wakati ijayo. Najua kwamba uzidi kuwabarikia. Wamesikiza, wamechukua. Mwenyezi Mungu wabarikie. Mwenye ametenda Mwenyezi Mungu mazuri, Mwenyezi Mungu zidi kumbarikia. Mwenye Mwenyezi Mungu ametenda mabaya, Mwenyezi Mungu msamehe, ili umlete katika zizi hili, umlete katika zizi hili. Mabaya Bwana ondoa, magonjwa kwao ondoa, shida mbalimbali ondoa. Baba, umasikini ondoa. Mwenyezi Mungu kalinde watu wako, ukabariki watu wako, bariki Nairobi kwa jumla. Mwenyezi Mungu linda watoto wako, hata wale ambao wameingia ndani yetu, Bwana uzidi kuwabarikia. Wenye shida mbalimbali Bwana uwaondolee. Hii Injili Mwenyezi imeingia. Bwana, wametukumbusha vile Joshua alikuwa. Mwenyezi Mungu Baba, tuwe watoto wazuri, tuwe wa kusikiza neno, tuwe wa kusikiza Injili, ikae ndani ya mioyo yetu, ikae ndani ya maisha yetu. Utubarikie Bwana, barikie watoto wako Baba. Tunajua profesa amenena. Baba, kamrudishie zingine, uzidi kumbarikia, uzidi kumuinua, uzidi kumuinua. Bwana Yesu kimuinua, tunashukuru jina lako. Inua viongozi wote, inua watoto wote, inua wale Mwenyezi Mungu programa. Mwenyezi Mungu Baba, tuko mbele yako na tumesikia yale ambayo imetoka kinywani chako, uzidi kumlinda, umbarikie katika uwezo wa Kristo mkombozi wetu.
Asanteni sana, asanteni sana. Tusimame tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumepitia katika viwango mbalimbali tangu tumeanza. Tumepitia kwa ibada 1 2 3, tumefika kwa ibada ya mahubiri, tumemaliza. Sasa tunaenda kwa ibada ya baraka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ni ibada ya baraka ambayo tunaenda kwake. Ya mwalimu wetu ambayo ni Associate Director Agutu hayuko, ameenda safari mahali. Yeye ndio huwa anamuuliza maswali. Kila mtu ana kipawa yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtachukua hivyo wenyewe, lakini najua mmepokea hapa neno vizuri sana.